Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo vilabu hivi vimeweza kuparticipate ama kushiriki katika michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF. Hapa tukienda kuongelea ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika na mashindano ya ndani katika nchi husika. Kwa hiyo kutokana na timu kushiriki mashindano ya CAF, basi CAF wameweza kuviangalia vilabu hivi na mashindano yale ya ndani ambayo timu husika ilikuwa ikishiriki. Kwa hiyo kwa upande mwingine CAF wameweza kuitoa orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa soka nchini Tanzania, nje ya Tanzania, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment hapo chini, ka comment kwa upande wako wewe unaishabikia klabu gani, kisha tuambie timu yako unaifuatilia ukiwa nchi gani. Shuka hapo chini katika eneo la kucomment, ka comment, kisha tutakuja kuyapitia maoni yako. Sasa hivi ndivyo vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika kwa mujibu wa takwimu kutokea huko CAF. Klabu inayokamata nafasi ya 20 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni klabu ya soka ya AS Vita Club kutokea katika nchi ya DR Congo, ambapo AS Vita Club wao wana pointi 430.83, ambapo pointi hizi zinaifanya Vita Club kukamata nafasi ya 20 kwa ubora barani Afrika. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 19 kwa ubora barani Afrika ni JS Kabylie kutokea pale katika nchi ya Algeria, ambapo JS Kabylie wao wana pointi 432.78, ambapo pointi hizi zinaifanya JS Kabylie kukamata nafasi ya 19. Na nafasi ya 18 ni klabu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo CS Sfaxien wao wana pointi 481.36. Na nafasi ya 17 inakamatwa na Young Africa Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania wakiwa na pointi 484.34, ambapo Young Africa ikumbukwe wameshiriki michuano mikubwa kombe la shirikisho kwa mara ya kwanza hatua ya makundi na kuweza kufika mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo kutokana na Yanga Sports Club kuweza kufanya vizuri kutinga hatua ya fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, basi kwa upande mwingine Yanga katika msimu uliomalizika kunako viwango vya CAF walikuwa nafasi ya 57, kwa sasa wamepanda mpaka nafasi ya 17, ni kutokana na pointi ambazo wameweza kuzivuna wakati wakishiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wanakamata nafasi ya 17 wakiwa na pointi 484.34, na katika upande wa Afrika Mashariki Yanga wako nafasi ya pili. Lakini nafasi ya 16 inakamatwa na Orlando Pirates kutokea Afrika Kusini, ambapo Orlando Pirates wao wana pointi 485.65. Pointi hizi zinawafanya Orlando kukamata nafasi ya 16. Na nafasi ya 15 ni Al Hilal Club Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo Al Hilal Omdurman wao wana pointi 491.87. Pointi hizi zinawafanya Al Hilal Omdurman kukamata nafasi ya 15. Na nafasi ya 14 ni AS FAR Rabat kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo Rabat wao wana pointi 501.21. Pointi hizi zinawafanya Rabat kukamata nafasi ya 14. Na nafasi ya 13 ni CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo CR Belouizdad wao wana pointi 554.54, ambapo pointi hizi zinawafanya CR Belouizdad kukamata nafasi ya 13 katika orodha ya vilabu bora barani Afrika 20. Na nafasi ya 12 kwa sasa, klabu ambacho kinakamata nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya Etoile Sportive du Sahel kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo Etoile Sportive du Sahel wao na pointi 571 zinazowafanya kukamata nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya 11 ni Atletico Petro de Luanda kutokea katika nchi ya Angola, ambapo Atletico Petro de Luanda wao wana pointi 573.14, ambapo pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 11. Tukiingia katika top 10 Top 10 nafasi ya 10 inafunguliwa na RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo Berkane wao wana pointi 582.59. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 10, na nafasi ya 9 inakamatwa na TP Englebert Mazembe kutokea katika nchi ya DR Congo. TP Mazembe wao wana pointi 598.6 na pointi hizi zinawafanya Mazembe kukamata nafasi ya 9, na nafasi ya 8 inakamatwa na Pyramids Football Club kutokea katika nchi ya Misri, ambapo Pyramids wao wana pointi 607, ambapo pointi hizi zinawafanya Pyramids kukamata nafasi ya 8 kwa sasa kwa ubora barani Afrika. Na nafasi ya 7 inakamatwa na Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Simba wana pointi 610.9, ambapo pointi hizi Simba wameweza kuzivuna kutoka katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Simba waliweza kuishia hatua ya robo fainali wakitolewa na Wydad Casablanca. Simba wameweza kuvuna pointi na kutoka nafasi ambayo walikuwepo nafasi ya 11 katika msimu uliomalizika. Kwa sasa Simba wako nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Na tunakupa faida moja, Simba kuwa nafasi ya 7 kwa sasa katika zile poti za kutafuta hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba watakuwa katika poti namba 2, yani poti B, ni kutokana na kufanya vizuri na kuwa nafasi ya 7 katika orodha ya vilabu bora barani Afrika, na Simba ndiyo klabu namba 1 kwa ubora kwa sasa Afrika Mashariki. Nafasi ya 6 inakamatwa na Zamalek Soccer Club kutokea Misri wakiwa na pointi 818.53, na nafasi ya 5 inakamatwa na Raja Club Athletic ama Raja Casablanca kutokea nchini Morocco wakiwa na pointi 833.29. Pointi hizo zinawafanya Raja kukamata nafasi ya 5. Na nafasi ya 4 ni Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika ya Kusini wakiwa na pointi 977.69. Na nafasi ya 3 ni Esperance de Tunis kutokea Tunisia wakiwa na pointi 1065.85. Pointi hizo zinafanya Esperance kukamata nafasi ya 3. Na nafasi ya pili inakamatwa na Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca wakiwa na pointi 1201.36. Wydad kutokea Morocco wanakamata nafasi ya pili. Na nafasi ya kwanza ni Al Ahly kutokea nchini Misri wakiwa na pointi 1490.91. Al Ahly kwa mara nyingine tena wanaendelea kusalia katika orodha ya vilabu bora na kuongoza barani Afrika. Hii ni kutokana na kuweza kutwaa taji lile la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiyo ndiyo orodha ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika, vilabu 20. Simba Sports Club wakikamata nafasi ya 7 wakiwa na pointi 610.9. Kutokea Afrika Mashariki, Simba ni ya kwanza. Yanga wapo nafasi ya 16 katika orodha. Yanga wapo nafasi ya 17 katika orodha ya vilabu bora barani Afrika. Afrika Mashariki, Yanga ni ya pili. Kwa hiyo tunaona vilabu vya nchini Tanzania vimeweza kufanya vizuri. Kama ni mdau wa michezo, shuka eneo la comment hapo chini, ka comment wewe ni mshabiki wa Simba ama mshabiki wa Yanga, na nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujiri, Simba kuwa nafasi ya 16, Simba kuwa nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika na Yanga kuwa nafasi ya 17. Wewe umepokea vipi? Shuka ka comment hapo chini. Asante, bye bye.